Chacha, wewe ndio wa kiume uliobakia na ndio msimamizi mkuu wa mashamba na kila kitu. Ninachokuomba muelewane na dada yako, mshikamane na dada yako, msaidiane. Jambo la pili, mimi nimeanza kuugua muda mrefu na sidhani kama nitapona.
Sogea hivyo baba. Naumia babangu jinsi unavyougua. Baba, haya ni matatizo tu. Na matatizo kila binadamu anapitia. Matatizo ni kama kalamu, kila mtu lazima aandike baba. Baba, nimekusikia babangu. Sitarudia tena kugombana na mdogo wangu. Mungu atakusaidia babangu, utapona.
Sawa mwanangu, naomba kaniletee zile dawa zangu ninywe.
Sawa baba.
Kaka, wapi jioni hii? Maana sikuelewi.
Mdogo wangu, nenda porini kuchimba dawa ya baba.
Sawa, kuwa makini maana muda umeenda.
Usiwaze mdogo wangu, kuwa na amani. Najua ninachokifanya. Sawa?
Sawa.
Vipi Fami? Mbona simu asubuhi asubuhi? Kuna shida imetokea? Ehe, vipi kuhusu yule kijana ushaongea naye?
Hilo ndio ningekuitia haswa. Kuna kitu nitakaonishauri. Nimeongea naye jana usiku. Nimemhoji sana. Lakini hamna kitu anachokieleza zaidi. Hali akifikia kwa mamake huwa analia sana. Nadhani unafahamu kwamba ukiondokewa na watu ambao unawapenda. Kwa hiyo nadhani hilo lilikuwa limekuwa pigo. Ndio maana nikakuita hapa ili uweze kunishauri kujua nifanye.
Da, at least hata kidogo mpata pa kuanzia. Lakini bado haisaidii. Sababu huwezi ukajua uanze wapi kumsaidia.
Ni kweli, lakini mimi ninachoamini kwa sababu niko naye pale, kazi itakuwa sio ngumu sana.
Kabisa, endelea tu kutengeneza ukaribu naye.
Ni kweli napambana, kwa hiyo najitahidi nijue nafanya nini. Hamna kitu kinachoumiza kama kuondokewa na watu unaowapenda. Hiyo inaumiza sana.
Usijali, kama ameanza kukwambia basi vyote atakuelezea. Usijali kuhusu hilo.
Sawa, mimi nipo ndugu yangu.
Hata mimi kuna mzigo wangu unamsubiria hapa tu. Ukifika nadhani nitakuwa nitaondoka.
Sawa, tamsalimia Zulfa.
Usijali, zimefika hizo.
Kwa hiyo ndio chonitia hapa au sio?
Sio hivyo yani, 1 2 na 3 sinajua wewe mwenyewe ulivyoondoka tena 1 2 na 3. Mimi nataka tuamalize, sio unanikunjia kunjia tu na kwa sio kweli.
Alafu nisikize Ibra. Umeona? Yaani mimi nimepita hapa unaniita nikajua unaniambia kitu cha maana. Kumbe unaletea ni upumbavu tu hapa.
Unajua hakuna asiyekosea, wewe mwenyewe unaelewa 1 2 na 3. Kwa ndio maana nimekuita hapa 1 2 na 3, mimi sio unanipiga piga makona hapa, sio kweli.
Yaani nikajua unaniambia cha maana, kumbe unaletea ngonjera. Hata mimi naweza kuimba ngonjera hapa, sawa? Mimi sitaki upumbavu. Naomba tuheshimiane. Tena ukiniona usije ukaniita tena. Sawa?
Oa Zulfa. Zulfa.
Ehe, tuachane na hayo mdogo wangu. Afu nimekutana na rafiki yako wa kipindi kile.
Rafiki yangu gani? Maana mimi kitambulisho kwa Genius. Si unajuaga.
Wewe tena kwa kujisifia. Rafiki yako alikuwa anaitwa Aitham. Alikuwa na ukaribu sana na Juma. Kumbe yule alisoma nchi za nje. Aliniambia amemaliza chuo na anasubiri ajira. Ila mdogo wangu wewe ndio uligoma kabisa kusoma yani.
Na vipi kuhusu namba yako ulichukua? Okay, sasa tuachane na hayo bwana. Vipi msosi ndani fresh?
Eh, ndio unachokifikiria hicho tu. Utakufa vibaya mtoto wewe.
Dada bwana, msosi kila kitu.
Wanangu,
Ndio baba.
mpendane, msaidiane, mshikamane, kwa sababu hii dunia imejaa mambo mengi.
Pole pole.
Usiseme hivyo baba yangu. Utapona, tumaana Mungu yupo na wewe. Sieti kaka?
Ni kweli mdogo wangu. Baba, tukimtanguliza Mungu kwa kila jambo, hakuna analoshinda. Yeye ni kila kitu kwetu sisi. Sawa baba. Wangapi wameumwa na wamepona? Sembuse wewe baba. Alafu baba, hebu ondoa shaka kuhusu mimi na mdogo wangu. Mbona mimi tunapendana sana na mdogo wangu. Eti mdogo wangu?
Ndio kaka.
Mm.
Wanangu, huku kwetu kuna huduma. Hapa baba yenu nasubiri tu kudra za Mwenyezi Mungu.
Ah, Zai, niambie mrembo wa kijiji.
Safi.
Jua Zai wewe ni mzuri sana. Alafu sidhani kama atatokea mwanamke mrembo kama wewe katika kijiji hiki.
Hicho ndio ulichonisimamishia hapa.
Zai, kwa nini unakuwa unashindwa kunielewa? Hasa pale mimi ninapokuelekeza shida zangu. Kwa nini tatizo gani?
Hivi ujue wewe na Chacha ni marafiki wakubwa sana. Eh? Hivi unanichukuliaje? Chacha ananitafuta, wewe unanitafuta. Kwani una shida gani wewe?
Sikia Zai, nikwambie kitu. Mimi ni zungu kama zungu na wewe ni Chacha kama Chacha. Ni vitu vile tofauti.
Sitaki bwana, hebu achana na mimi bwana. Usiniletee tabia zako mbovu mbovu hapa.
Nashukuru mwanangu kwa kuja kuniona. Mungu akubariki sana. Uwe na moyo huo huo mwanangu.
Sawa baba, usijali, tupo pamoja. Ngoja mimi niende hapo nje kidogo.
Asante mwanangu.
Sawa, shakaribia.
Ndio shoga yangu, naona umekuja kunitembelea.
Eh, kwani kuna ubaya shoga yangu? Nina maana nina wiki sijakuona.
Ndio hivyo, kama unavyoona hali ya baba inazidi kuwa mbaya.
Ila nimekuja hapa nina jambo moja nataka unisaidie.
Jambo gani hilo shoga yangu?
Njoo nikwambie shoga yangu.
Kumbe mwanaume ni mjinga kiasi hicho.
Yaani mpaka sielewi nifanyeje.
Achana nao.
Sawa.
Waibu vipi mwanangu?
Dua mwanangu, sijui hata nikwambieje.
Au sio? Vipi mwanangu, mbona kama umepoa hivi?
Shida yule manzi Zufa yule mwanangu hapo kwenyewe. Kama vipi tutafute sehemu tukae.
Yaani nikwambie kweli mwanangu, kwa muda kukaa sasa hivi sina. Na sasa kuna zaka kaniagisha juu hivi. Na mpaka nirudi mwanangu tutachonga vizuri.
Sawa sawa mwenyewe.
Poa mwanangu. Ah. Sema nini mwanangu? Nasikia Aisha karudi mwanangu jana.
Karudi? Karudi lini?
Karudi jana kwa mujibu wa sisi yake alivyoniambia.
Sema baridi mwanangu, mimi mwenyewe nitamcheki kama vipi baadaye nitajua anafanya hivi hapo wenyewe kesho.
Au sio? Poa baridi mwanangu, sema sio kinyonge mwanangu, maana umepoa kinyama yani.
Baridi, baridi hapo wenyewe.
Ah, baba.
Tulia.
Mbona upo hivyo? Upo sawa kweli?
Yaani shoga yangu, wewe acha tu. Ila siwezi kukuficha. Kuna jambo linanitatiza. Unajua Ibra ananifuata analialia. Na sasa hivi moyoni kishaanza kuingia na.
Yaani hicho ndio kinachokuanzisha hapo.
Kuona ni jambo dogo kabisa hilo.
Acha mambo ya ajabu. Yaani muda wote unakaa unafikiria mapenzi tu.
Nafikiria mapenzi. Aya, wewe Haitham unamjua vizuri? Unajua ametoka wapi? Hadi sasa hivi umekuwa naye kwenye mahusiano muda mrefu. Hem, tuondoke bana, acha kufikiria mambo ya ajabu.
Ila kama ushauri wako unaniingia hivi.
Sio umekuingia, mimi nimekuambia kitu cha maana. Hem, tuondoke.
Basi mama, nitafuata ushauri wako.
Haya, tuondoke.
Vipi ndugu yangu? Naona umetulia, lakini sio kawaida yako. Sijazoea kukuona hivyo.
Kipi gani kwako? Nimeamua tu kwa hivi.
Ah, sijakuzoea kukuona hivyo. Wewe ni mtu wangu wa karibu sana, lakini sio hivyo ulivyo leo. Kama kuna shida nishirikishe.
Shida zangu hazikuhusu kabisa.
Haya, ngoja nikuache, maana naona huko sawa kabisa.
Heri iwe hivyo.
Vipi kaka, mbona hivyo? Au njaa? Maana upo kimya muda sana.
Hapana mdogo wangu, sina njaa wala nini. Kuna vitu tu vinanichanganya. Unajua rafiki yangu Zungu nimekuwa simuelewi, ameamua kunichukia tu bila sababu za msingi.
Hapo ndo nakumbuka baba alivyosema, binadamu bwana. Ila usiwaze kakaangu, huenda hayuko sawa tu.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa.
Sawa, nenda ndani ukale chakula.
Sijisikii njaa, sawa, wala hata hamu ya kula haipo. La msingi niletee tu maji mimi, inatosha mdogo wangu, sawa?
Ah.